Karibu mwanamichezo mwenzetu, hii ni Data Sports, no bla bla. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera ni Brown James. Tunapewa nguvu na Sullivan Provost, bila kusahau tunapewa nguvu pia na Mabati Bora TZ, ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza mabati aina zote. Wasiliana nao ili uweze kupata mabati bora kwa ajili ya kutengeneza nyumba imara na nyumba ambayo bwana ukiezeka paa lake kila mtu akipita anasema yes, ile nyumba inaonekana vizuri. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Tunakwenda kuzungumza lugha moja tu ya kimichezo michezo, kwa maana sisi bwana Data Sports no bla bla. Mzee wa data, uko vizuri
Hakika niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu Bwana Sisco.
bwana? Yes, mimi nataka wakati huu tukamtazame kidogo mchezaji wa Yanga Maxi Mpia Nzengeli.
Yeah. Nzengeli, yeah.
Bwana amekuwa mchezaji kivutio ghafla kwa wanachama, mashabiki na wadau wa soka hususan wa timu ya Yanga bwana.
Yeah.
Amekuwa akiimbwa sana. Hebu kwanza tuanze, Maxi ni mchezaji wa aina gani kwako mzee wa data?
Maxi Mpia Nzengeli. Hiki anachokifanya kwa mimi sishangai sana.
Ndio.
Kwa sababu yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao katika ligi kuu ya Kongo ndo alikuwa ndo nyota kiasi kwamba amekuwa akiitwa mpaka timu ya taifa ya Kongo.
Ndio. Okay.
Lakini pia kwa kukumbushia tu, ingawa ndio kwanza mwezi Januari 30 mwaka huu ndio ametimiza miaka 23.
Ndio.
Lakini msimu wa 2020-21, kwa wasiofahamu ni vyema kuwakumbusha, Maxi Mpia Nzengeli ndiye alikuwa MVP, mchezaji bora katika ligi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na tena katika majina matatu ya mwisho ya kuwania hiyo tuzo ya kuwa mchezaji bora alikuwa pamoja na Messi Ngwimbi, yule nyota wa klabu ya tpmazembe, lakini pia alikuwa na Makabi Lilepo.
Ndio. Ndio.
Nadhani unamkumbuka vizuri na baadhi ya watazamaji wako, yule ambaye mgongoni namba 34 katika klabu ya Al Hilal Omdurman ya kule nchini Sudan.
Yes. Sahihi. Ndio. Al Hilal Omdurman, yes. Sadakta.
Katika project mradi maalum wa Al Hilal Omdurman kutaka kufanya vizuri, walisajili nyota kadhaa msimu uliomalizika chini ya mwalimu Florent Ibenge, walimtoa katika klabu ya RS Berkane ya Morocco ambayo ilitoka kutwaa kombe la shirikisho barani Afrika chini ya mwalimu Ibenge. Sasa Ibenge wakamleta pale Al Hilal Omdurman na kumpa fungu, tuseme kuiwezesha klabu kusajili wachezaji watakao nyota. Katika nyota waliosajili, mbali na kina Lamine Jarju pamoja na mgana yule Ibrahim Imoro na nyota wengine, lakini ni pamoja na Makabi Lilepo.
Ndio.
Sasa Makabi Lilepo katika kile kinyang'anyiro kile kwenye ligi kuu ya Kongo kumpata MVP mwaka 2020-21 aliangushwa na nani? Na Maxi Mpia Nzengeli.
Okay.
Lakini katika ligi hiyo ambayo ilikuwa na nyota wengine wazuri katika ufungaji, mfungaji bora alikuwa Jean Baleke, lakini alikuwepo pia Fiston Kalala Mayele. Wote hao hawakufua dafu kwa huyu Maxi Mpia Nzengeli. Nakumbuka, nasisitiza, Januari 30 mwaka huu ndo katimiza miaka 23.
Okay.
Tunazungumzia mwaka 2020-21 alikuwa na miaka mingapi? Piga hesabu mwenyewe. Kwa maana kwamba ni mchezaji mwenye kipaji, mwenye uwezo mkubwa. Sifa yake kuu ni pamoja na first touch, mipira ya kwanza kuigusa, kuipokea, yuko vizuri sana. Guu lake yenye nguvu la kulia, urefu futi 5 na inchi 7.
Ndio.
Lakini tulishazungumza hapa mara kadhaa, ni mzuri akitokea upande wa kulia katika kiungo mshambuliaji, yani winga wa kulia, kama tunasema hiyo orthodox winga, kwa sababu mguu wake wenye nguvu wa kulia akitokea kulia.
Ndio.
Lakini huwa anatumika vyema pia akiwa upande wa kushoto, ingawa guu lake lenye nguvu ni wa kulia, akiwa kama inverted winger.
Ndio.
Wakati wa kushambulia maana yake anapata fursa ya kuingia ndani, alifesi lango la wapinzani, aliangalia lango la wapinzani kwa uzuri na kupiga mashuti ya kulenga lango.
Okay.
Lakini pia huwa akiingia ndani anatoa pasi mzuri sana katika kutoa pasi zinazofika kwa mlengwa ili ziweze kuzaa mabao.
Ndio.
Wakati akiwa MVP kule Kongo alikuwa amefunga mabao 7, ametoa pasi saidizi za mabao 5.
Ndio.
Alikuwa kwenye kiwango bora sana. Sasa tangu niliposikia tu Yanga kipindi kile tetesi kwamba wanamsajili mchezaji huyu, tulizungumza na niliwahi kusema kwamba ni miongoni mwa usajili utakuwa mzuri sana wakifanikiwa. Na kweli wakafanikiwa. Na tangu atue miongoni mwa wachezaji wapya ambao wamepata walau nafasi ya kucheza from day one, tangu siku ya kwanza kuanza kuonekana, anaonekana kwenye kiwango bora sana ni Maxi Mpia Nzengeli.
Ndio.
Uwezo wake wa kudribble mipira, kuikokota, kupiga chenga na hizo pasi ndio iko vizuri zaidi.
Ndio.
Lakini anapata nafasi ana nguvu ya kupiga mashuti. Yes, ameshapiga mashuti kadhaa yameonekana akifanya vizuri sana. Katika mechi dhidi ya Kaizer Chiefs alionyesha kiwango bora sana, akatoa pasi nzuri sana iliyozaa bao pekee la Yanga katika mechi ile ya kilele cha siku ya wananchi, kama nakumbuka vizuri bwana Sisco.
Yes.
Bao alifunga Kennedy Musonda.
Ndio.
Yes. Lakini pia katika mechi dhidi ya Azam, yeye ni miongoni mwa wachezaji walicheza vizuri sana katika Safu ya ushambuliaji kutokea kwenye kiungo cha ushambuliaji kwenda kushambulia, Maxi Mpia Nzengeli aling'ara sana, lakini akahitimisha tena katika mechi nyingine ya ushindani ya Yanga msimu wa 2023 2024, mechi hiyo ya jana dhidi ya Simba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeye ni miongoni mwa wachezaji waliocheza kwa kiwango bora sana na akatoa pasi kadhaa nzuri sana ambazo wenzake lau kama wangetumia vizuri basi pengine tungezungumza mengine, kwa sababu pasi mojawapo aliipiga katika dakika 39, alimpigia Clement Mzize, sio?
Sana sana sana. Yes.
Mzize aliupokea vizuri, akakimbia nyuma ya mabeki kwa usahihi na pasi ikafika, lakini kwenye kupiga sasa akamchagua kipa Ali Salim Juma. Uzuri wake Ali Salim Juma alikuwa naye kwenye kiwango bora sana, akamzidi maarifa Mzize, kwa sababu alikopiga ndiko alikokwenda, akaugusa tu mpira, akudaka, aliugusa ukawa kona, lakini hatimaye akawa ameiokoa klabu yake ya Simba kuruhusu bao katika hicho kipindi cha kwanza dakika 39.
Ndio. Ndio.
Sasa Mpia Nzengeli mbali na sifa hizi nilizozieleza, lakini pia huwa anaweza pia kucheza kama second striker nyuma ya mshambuliaji kinara.
Okay.
Sasa chini ya mwalimu Gamondi, bwana Sisco Gamondi ambaye Miguel Gamondi wa Yanga, Mwargentina huyu alitoa nafasi ya kocha Nasreddine Nabi.
Nasreddine Nabi Mohamed, yes.
Yeye ni muumini wa falsafa ya kumiliki zaidi mpira, lakini pia kupiga pasi za moja kwa moja, lakini pia anapovuka katikati ya mstari wa uwanja timu yake atakaende kwa kasi zaidi, ila inapokaribia mita 25 kutoka lango la wapinzani kasi iongezeke maradufu.
Ndio. Yes.
Yani watoke kwa kasi zaidi kutoka nyuma, wakifika kati waongeza, lakini mita 25 kuelekea lango la wapinzani kasi izidi maradufu.
Okay.
Haya amenukuliwa pia katika kitabu chake kinaitwa The Story, My Story My Life. Ameeleza haya mwalimu Gamondi.
Ndio.
Sasa katika timu yake hii mpya ya Yanga alikotua na wachezaji wake wapya wakiungana na waliokuwapo awali, Maxi Mpia Nzengeli anaelekea kuendana vyema na falsafa ya mwalimu Gamondi, kwa sababu cheza yao wote nyuma wakitumia zaidi mfumo wa 4-2-3-1, kipa akiwa Djigui Diarra ambaye anajulikana namna alivyokuwa mzuri katika kuchezesha timu.
Ndio. Ndio.
Mabeki wakati wanatumika kama maplaymaker wakati mwingine katika kuanzisha mpira. Hapa nazungumzia Ibra Baka pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto.
Ndio.
Lakini wanaotumai zaidi ni wale ambao wanadhibiti eneo la kati pale, kwa maana kuanticipate mipango ya wapinzani na kuvuruga mipira yao. Hapa nazungumzia Khalid Aucho Doctor na Mudathir Yahya Abbas ambao ndio walianza katika kikosi cha kwanza jana na ndio waliocheza kama wale mabeki, amini viungo wawili wa ulinzi.
Okay.
Lakini mbele yao sasa injini ya kuichezesha timu sasa wakati wanashambulia, wanapokuwa offensive, ni huyu Maxi Mpia Nzengeli.
Yes.
Anawavuruga sana wapinzani.
Ndio.
Ni kwa sababu ya sifa yake pia ya kuwa dribbler. Najua bwana sisi kwa msimu uliomalizika Yanga pamoja na kutoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara, pamoja na kupata ngao ya jamii mara mbili mfululizo, pamoja na kutoa kombe la shirikisho la Azam, pamoja na kufika fainali ya kombe la shirikisho, wakaenda kulipoteza kwa sababu tu ya kanuni ya bao la ugenini baada ya kufungwa 2-1 nyumbani kwa Mkapa na USM Alger, wakaenda Algeria sorry, wakashinda 1-0.
Ndio. Ndio. Okay.
Matokeo ya jumla akawa 2-2, wakapoteza kwa sababu ya kanuni ya bao la ugenini, kwa sababu USM Alger alishinda mabao mawili hapa kwa Mkapa.
Ndio.
Lakini Yanga ilikuwa na tatizo moja, tatizo la kukosa dribbler, mkokotaji mpira wa mafanikio, ambaye kazi yake kubwa ni kurahisisha kazi kwa wenzake, yani kupunguza mtu mmoja wawili na kisha kutoa pasi au kupiga mipira inayovuka walinzi, ulinzi safu ya tuseme ile mistari ya ulinzi ya timu pinzani, basi walau ivuke na hasa kwenda nyuma ya mabeki, alafu mwingine atokee aende kuwahi mpira.
Ndio. Ndio.
Ni kweli Mayele alikuwa dribbler mzuri, mkokotaji mpira mzuri, na ndiye alikuwa kinara katika kombe la shirikisho.
Ndio.
Katika timu zote 16 kwenye kombe la shirikisho, mchezaji kinara kwa kudribble mpira, kukokota mpira kwa mafanikio alikuwa ni Fisto Kalala Mayele, alidribble mara 27 kwa mafanikio.
Ndio. Fisto Kalala Mayele. Yes.
Wa pili alikuwa Pacome Zouzoua, alikuwa klabu ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast, ambaye timu yake aliisaidia kufika hatua ya nusu finali, alikokota kwa mafanikio mara 25.
Ndio.
Pacome ipo Yanga hivi sasa.
Yes.
Kwa hiyo ameongeza watu wa kudribble mipira.
Watu wa kudribble.
Lakini mwingine ambaye Yanga alikuwa anamtegemea mbali na Mayele, Mayele sasa dribble yake sasa ni ile apiga fukuza. Si unakumbuka? Anaupiga mbele, alafu mpinzani kama ana msuli amfuate.
Yes.
Unamkumbuka Shepo Gumede yule wa Marumo Gallants alichomfanyia?
Yeah, Baka aliomba mabadiliko.
Alipiga mpaka akawa anaomba po atoke.
Ndio. Bana, inatosha.
Kisha akatoa pasi kwa Kennedy Musonda akafunga. Huyo ni Mayele.
Ndio.
Lakini mwingine dribbler wa kukokota mipira sasa tofauti na Mayele ni Bernard Morrison. Yeye alikuwa na uwezo wa kudribble mipira, kukokota mipira na kupiga chenga.
Wapinzani wakiwa wamemzunguka pale pale, lakini alikuwa hatumiki sana Bernard Morrison.
Ndio.
Katika kombe hilo la shirikisho Yanga amecheza mechi 12 kama unakumbuka bwana Sisco. 6 za hatua makundi, 2 robo finali, 2 nusu finali.
Ndio.
Morrison alicheza tu dakika 78 badala ya dakika 1080 zitokanazo na mechi 12. Sio? Sasa katika hizi dakika 1080 pamoja na kwamba ni mzuri wa kudribble, alidribble mpira kwa mafanikio mara 5 tu. Ni kwa sababu ya muda mfupi aliocheza.
Okay.
Kwa hiyo alikosa kuisaidia Yanga kwa vya kutosha kulingana na uwezo wake.
Ndio.
Mwisho wa siku Yanga amempa thank you. Yupo FAR Rabat sasa hivi Yuko na kocha Nasreddine Nabi kwa mabingwa wa ligi kuu ya Morocco.
Yes. Na anafanya vizuri. Yes.
Yes.
Japokuwa yuko kwa majaribio bado hajapata mkataba pale FAR Rabat.
Yeah. Kwa taarifa zilizopo, si ndio?
Yes.
Lakini anaendelea kufanya vizuri, sijui itakuwaje.
Ndio.
Ila uwezo anao. Sasa mwingine ni Faridi Musa, akidribble mipira ana uwezo wakati mwingine kama PlayStation anaonekana. Yaani kama kitu sio cha kweli kweli, lakini anafanya hivyo Faridi Musa.
Okay.
Kuacha watu wawili watatu wakiwa karibu kwa goli lake la kushoto anafanya, lakini halikuwa hafanyi mara kwa mara. Sasa Yanga walimleta Skudu Makudubela, yupo Mahlatse Makudubela, ni dribbler mzuri.
Ndio. Ndio.
Yes, entertainer. Lakini kuna huyu Maxi Mpia Nzengeli, yeye pia ni dribbler mzuri na ameonyesha katika hizi mechi chache alizocheza akiwa na Yanga rasmi hizi za dhidi ya Azam, dhidi ya Simba, lakini pia hata siku ya kilele cha wiki ya Mwananchi dhidi ya Kaizer Chiefs.
Ndio. Mwananchi. Yes.
Maxi Mpia Nzengeli sio tu anacheza ili entertain kama wachezaji wengine wa kaliba yake wenye uwezo wa kudribble mipira, sio anafanya kama Mayele ile piga fukuza, kwa sababu kasi anayo, akiamua anafanya, lakini ana uwezo hapa hapa, yani mpapo hapa akawafanya anachotaka, lakini anatoa pasi ambazo wewe mwenyewe ndio ushindwe katika kuzitumia kumalizia.
Yes. Okay.
Yes, ndio Maxi Mpia Nzengeli amefanya haya kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni wa kuonekana. Ameonekana mechi dhidi ya Kaizer Chiefs, ameonekana dhidi ya Azam, ameonekana tena dhidi ya Simba katika dabi ambayo ilikuwa ni fainali ya kuwania ngao ya jamii.
Ndio.
Maxi Mpia Nzengeli was super katika maeneo haya, na mwalimu Gamondi inaonekana amempa uhuru.
Okay. Ndio.
Si kwenye kupanga makaratasi anaonekana kama vile anatokea upande wa kulia sometimes, sio? Au upande wa kushoto kama ambavyo alianza jana, kwa sababu kulia alianza Jesus Moloko katika mpango kazi wake mwalimu.
Yes.
Kushoto alikuonekana kwenye makaratasi kama ndio ipo Maxi Mpia Nzengeli, awe kama inverted winger ile nilotoka kuielezea kwamba goli lake lenye nguvu la kulia lakini atokee kushoto.
Maxim Pia Nzengeli, yes.
Alafu katikati hapa kulikuwa na Musonda pamoja na nani? Na Clement Mzize.
Mzize.
Lakini kwenye kucheza bwana Sisco na watazamaji wako ni mashuhuda, yeye alikuwa na free role, kama ana uhuru wa kucheza kushoto, kulia, kati, ni kwa sababu ya uwezo wake huu.
Ndio.
Mwalimu Gamondi ameona anufaike naye katika kuongeza silaha za mashambulizi ya timu yake dhidi ya wapinzani, na hilo amekuwa akilifanya kwa mafanikio, anawavuruga sana. Kwa hiyo kazi kubwa inayofanywa na Mudathir Yahya Abbas na Khalid Aucho katika kuhakikisha wanalinda ukuta wao ambao ulikuwa na Ibra Bacca Mwamnyeto, kulia Kouassi Attohoula Yao, kushoto Joyce Lomalisa Mutambala.
Ndio. Yes. Ndio. Joyce Malisa Mutambala, yes.
Basi mpira ukipata nafasi tu anampelekea Maxi Mpia Nzengeli, anamaliza shughuli popote alipo, kulia, kushoto, kati, halafu anatoa pasi ya mwisho.
Ndio.
Bahati mbaya sana mpaka sasa bwana Sisco, Yanga bado katika mechi hizi chache wachezaji wa safu ya ushambuliaji bado hawajatendea haki vya kutosha kazi inayofanywa na Maxi Mpia Nzengeli, naweza kusema hivyo.
Okay.
Kennedy Musonda alionekana kufanya hivyo katika mechi dhidi ya Kaizer Chiefs, lakini hakufanya vya kutosha, naweza kusema, japo alifunga.
Ndio.
Lakini pia hata katika mechi dhidi ya Azam na pia dhidi ya Simba, yale anayoyafanya Maxi Mpia Nzengeli bado mimi nasema hajatumika vyema katika hizi mechi chache.
Okay.
Sijui ligi itakapoanza, kwa sababu ligi kuu Tanzania bara inaanza Jumanne. Pengine kadri wanavyoendelea kuwa pamoja wachezaji wa Yanga ambao baadhi ni wapya akiwemo Maxi Mpia Nzengeli, kina Kouassi Attohoula Yao, kina Pacome Zouzoua, kina Gift Fred, kina Mahlatse Makudubela, kina Hafiz Wonta Konkon na wengineo, kadri wanavyoendelea kuzoeana kutengeneza hiyo kitu inaitwa chemistry, pengine tutaona Maxi Mpia Nzengeli naye akiendeleza hiki ambacho anakionyesha katika siku chache hizi, basi Yanga itanufaika zaidi.
Ndio. Yes. Ndio.
Vinginevyo sitashangaa kama Maxi Mpia Nzengeli anaendelea kucheza katika kiwango hiki, anawachezesha wenzake, anatoa nafasi alafu hazitumii vya kutosha, watu mapema wataanza kumkumbuka nani? Wataanza kumkumbuka Fiston Kalala Mayele, kiasi kwamba wataanza kuona kwa supply hii ya mipira kwenda pale mbele katikati, angekuwepo Mayele ingekuwa vipi?
Okay. Ndio.
Unajua kwa sababu gani bwana Sisco?
Ndio.
Hapa nakuongezea. Katika kombe la shirikisho Yanga silifika fainali Ikakosa kwa kanuni ya bao la ugenini nilosema baada ya matokeo ya jumla 2-2 dhidi ya USM Alger.
Ndio.
Mechi 12. Kinara mabao alikuwa Mayele. Alifunga mabao mangapi? 7.
7.
Akatoa pasi saidizi za mabao 3.
Ndio.
Alichangia mabao 10 kati ya 17 waliofunga Yanga kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali.
10. Ndio.
Kwenye ligi kuu Mayele alikuwa top scorer mabao 17 kama Saido Ntibazonkiza.
Mabao 17, yes.
Lakini hiki ambacho kinaweza kufanya watu wamkumbuke Mayele, ambao si vyema sana kwa sababu sasa hivi Mayele sio mchezaji wa Yanga.
Ndio.
Mayele ni mchezaji wa Pyramids. Badala yake kumkumbuka kwao kutakuwa kwa ajili ya kuwapa challenge, kuwapa changamoto wachezaji waliopo mbele, kina Clement Mzize, kina Hafiz Wonta Konkoro, kina Crispin Ngushi. Watakapopata nafasi basi wahakikishe wanatumia vyema mipira kutoka kwa Maxi Mpia Nzengeli na wachezaji wengine kama kina Stephane Aziz Ki na wengineo.
Wanatumia vizuri, yes.
Ni kwamba Mayele kwenye kombe la shirikisho sio tu kwamba aliongoza kwa kupiga mabao, sio tu kwamba aliongoza kwa kukota mpira kwa mafanikio mara 27 kama alivyotoka kueleza.
Ndio. Ndio.
Mayele pia alikuwa kinara wa kupiga mashuti mengi dhidi ya wapinzani kuliko wachezaji wote.
Okay.
Alipiga mashuti 44. 23 alilenga lango ndo akafunga mabao hayo tunayosema.
Ndio.
Lakini kwenye ligi kuu Mayele pia alikuwa ndo kinara wa kupiga mashuti bwana Sisco. Alipiga mashuti 94 katika ligi kuu Tanzania bara.
Okay.
Katika mashuti hayo 94, mashuti 39 alilenga lango akafunga mabao 17.
Ndio. Okay.
Na wa pili kwa kupiga mashuti alikuwa Stephane Aziz Ki. Yeye alipiga mashuti 56 katika ligi kuu Tanzania bara.
Ndio.
Mashuti 25 alilenga lango. Sasa Stephane Aziz Ki katika mashuti hayo 25 alifunga mabao 9, lakini pia alitoa pasi saidizi mabao 4.
Ndio.
Ni wajibu wake sasa Stephane Aziz Ki aongeze ubora kwamba anapiga mashuti mengi, lakini sasa ile conversion rate, uwezo wake wa kubadilisha mashuti kuwa mabao uongezeke kama alivyofanya Mayele.
Okay. Ndio. Ndio.
Uwezo wake wa kubadilisha mashuti kutoka kupiga tu yale ya kulenga lango uongezeke, kwa sababu katika mashuti 56 bwana Sisco yaliyolenga lango ya Stefan Aziz Ki alikuwa 25, Mayele katika 94 49 alilenga lango upo.
Ndio. Stefano Aziz Ki, yes. Ndio. Okay, ndio.
Mtu kama Saido Ntibazonkiza wa Simba, yeye akiwa ukichanganya mashuti aliyopiga akiwa Geita Gold na Simba yenyewe alipiga mashuti 54, alikuwa watatu kwa kupiga mashuti mengi.
Ndio, akiwa na Simba, yes. Okay.
Ili maana watazamaji wako wajue na wapa hii. Sio?
Yes.
Katika 54 aliyopiga Saido Ntibazonkiza mashuti 32 alilenga lango.
Ndio. Okay.
Unaona hapo tunaosema hiyo shooting accuracy, mashuti kulenga lango ilikuwa kwa Saido Ntibazonkiza ni zaidi ya 60%, kwa sababu mashuti 32 kati ya mashuti 54 yalilenga lango.
Ndio. 60. Ndio.
Sasa maana yake waliopo nimetoka kuwataja pamoja na Stephane Aziz Ki ambaye yeye uwezo wa kupiga nao, basi watumie hizi pasi za Maxi Mpia Nzengeli kubadilisha yawe mabao.
Yeah.
Watafunga sana kwa sababu anatoa pasi sana.
Ndio.
Ukichanganya na Pacome Zouzoua ambaye naye ni mzuri, hapa tujamzungumza.
Ndio.
Ukichanganya na wengine kina Jizu Moloko ndo kinara wa crosses kwenye kombe la shirikisho ambayo Yanga alifika fainali. Ndani ya Yanga ndio alikuwa kinara kwa kupiga cross 8. Lakini sasa kuna mwingine Kouassi Attohoula Yao naye alikuwa kinara kupiga crosses akiwa na klabu yake ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo maana kuna watu wameongezeka. Watu wa mbele watumie hizi nafasi. Yes, kwamba zinapokuja basi wazitumie kwa usahihi. Kwa maana kwamba wajue mahala gani pa kusimama ili wasishikwe offside, lakini pia wanapozipata wazitumie, kwa sababu vinginevyo Maxi Mpia Nzengeli ataonekana kuwa bora sana, lakini matunda sasa ya kazi yake yanaweza kukosa kuzitumia.
Sawa.
Swali lako lilihusu Maxi Mpia Nzengeli.
Ndio.
Sishangai mimi kwa sababu ya vile nilivyokueleza, ana uwezo mkubwa sana na amejitwalia umaarufu ndani ya muda mfupi sana ndani ya Yanga.
Ndio. Okay.
Yeye kadiri ya vile mimi nilivyoona na wewe kwa maoni yako uliyoyasikia, Maxi Mpia Nzengeli amekuwa kipenzi mapema sana ndani ya Yanga.
Ndio. Okay.
Wajibu wake kwake, changamoto pekee, adumishe kile alichokionyesha katika hizi mechi tatu.
Ndio.
Akifanya hivyo ataendelea kujikita kwenye nyoyo za mashabiki wa Yanga, lakini pia ataisaidia timu yake itimize malengo yake.
Ndio. Okay.
Ingawa jamii imeshadondoka.
Yes.
Yes. Lakini kuna ligi kuu Tanzania bara, kuna ligi ya mabingwa barani Afrika, kuna kombe la shirikisho la Azam.
Ndio.
Bila shaka kuna kombe la Mapinduzi pia litawasubiri.
Ndio. Sawa.
Kama Maxi Mpia Nzengeli akipata nafasi kote huko, namuona kana kwamba ataendeleza makali yake na kuinufaisha Yanga. Yuko vizuri mno.
Sawa. Bana, mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Ndio.
Yes, nami pia nakushukuru, ingawa nilisahau kukwambia kuhusu changamoto.
Yes.
Changamoto pekee nyingine anayopaswa kuzingatia Maxi Mpia Nzengeli ni wakati mwingine kuhakikisha panapobidi pakuachia achie.
Ndio. Achia, okay.
Tunajua na amedhihirisha ana uwezo mkubwa sana kukaa na mpira.
Ndio.
Yes, ukiwa mguuni mwake anaweza kupiga chenga na ana kasi.
Okay.
Lakini pale ambapo panapolazimika kuachia moja, basi awe anaachia moja, kwa sababu asipofanya hivyo Wapinzani wake, Ligi Kuu Tanzania Bara ina uzito, atakutana na vyuma hivyo klabu nyingine zote.
Ndio.
Nataja tu baadhi, Tanzania Prisons akileta mwembwe mwembwe anaweza akajikuta mechi kadhaa anabaki anakuwa odini.
Wajela jela hatari. Ndio.
Lakini kuna Mtibwa, Kagera Sugar, Namungo, KMC, Simba wenyewe, Azam, Ihefu na timu nyingine zote. Mabeki wake wako ngangari sana kiasi kwamba wengine wanaweza wakishamsoma na kumjua yeye ndio hatari kwa Yanga pale katikati, shughuli zote anazifanya yeye kuanzia katikati ya mstari wa lango pale, maanake anaweza akawa dango lao.
Ndio.
Umeshanielewa bwana Sisi?
Yes.
Maanake mabeki wengine wanaweza kama hii shida yote ya nini tunaletwa na huyu mtu huyu, tunafanyaje sasa? Basi wanaweza kaja na mpango B ambao
Wanaandaa mpango kazi wa ku
unaweza ukawa mpango kazi wa kumtoa mchezoni, ambao wakati mwingine inaweza kumletea madhara zaidi, ambayo ni kawaida kwa wachezaji nyota ambao wao ndio chanzo cha matatizo kwa wapinzani, huwa wanalengwa dunia nzima, sio tu katika Ligi Kuu Tanzania Bara.
Yes.
Yeye anafahamu.
Okay.
Kwa hiyo panapobidi aachie tu mpira, kwa sababu nimenoti mara kadhaa wakati mwingine ana complicate, kwa sababu anakaa na mpira, wengine wameshafunguka, bado anataka aendeleze kuwapita, kwa sababu uwezo anao, ili nasisitiza.
Ndio. Ndio.
Lakini panapobidi basi aachie tu moja kwa ajili ya usalama wake na kwa manufaa ya benchi lake la ufundi, kwa maana ya kwa kocha Gamondi na Yanga nzima kutimiza mpango kazi wake. Atambue ndani ya siku chache hizi ameonekana yeye ni linchpin, ni mchezaji muhimu sana ndani ya Yanga. Ana wajibu wa kujitunza ili atimize kile ambacho Yanga anakihitaji kutoka kwake.
Ndani ya siku hizi ambazo ameonekana katika kikosi cha Yanga, anatakiwa atambue kwamba yeye ni muhimili kwenye kikosi hicho. Kwa hiyo ni lazima ajitunze ili Yanga endelee pia kufaidika zaidi kupitia yeye. Sio maneno yangu, ni maneno ya Ramadhani Mbwaduke mzee wa data, na mimi naweka nukta hapo hapo kwa Ramadhani Mbwaduke mzee wa data. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Nyuma ya kamera ni Brian James, mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.